Bwire, KTN News, Siaya.
Na ni afueni kwa watoto wasiojiweza na wenye ugonjwa wa mwanya mdomoni na fistula, kwani sasa watapokea matibabu ikiwemo upasuaji bila malipo yoyote. Watakuwa na nafasi ya kupokea matibabu bila malipo na kufanyiwa upasuaji kwenye hospitali ya Nairobi, yani kulingana na wadhamini ambao wamechukua nafasi hii baada ya watoto hao kukosa namna. Hafla hii ilihudhuriwa na aliyekuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet. Upasuaji na matibabu haya ni kwa hisani ya hospitali ya Nairobi na Save a Life Foundation.
Like have a case of a mother who is hiding her child. We had to go visit her and talk to her. So doing a lot of awareness, and you're telling women when you are pregnant, visit a health facility, and if you realize something with your kid, don't say that your kid is a witchcraft. No, visit a health facility and you get help. And I believe that service to humanity is service to God. Many cannot afford. Like, for example, such a surgery is about 200 to 300,000. They cannot afford such that amount of money. That's how we come in as a Save a Life to support such people. And you can do that.
You can change their life. You can change something, and they can become as useful as myself. They can even be doctors in future. They can be presidents of this country. They can be nurses. They can be anybody. What else can you be able to do? What is the best thing that you can do to a human being than just giving them the service that they require without complaining, without doing anything else? So that arch, that gives you the motivation.
Naam, kando na hayo, watu wa jamii ya Maa wanaoishi katika